Hebu takhayali, kaa siku moja ufikirie. Ukisoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yazingatie, sio unapita tu juu juu. Ndio maana mwanzo tukasema umuhimu wa tafsiri ni kwa ajili gani? Nani atakumbuka? Atadhakkuru wat-tadabbur, si ndivyo? Kukumbuka na kuzingatia. Haiwezekani Allah atuteremshie kitabu halafu kile kitabu sisi tunapita kama kasuku. Haiwezekani wewe mwenyewe unaposoma kitabu chako cha Kiswahili kile ile lugha yako basi unataka uelewe nomino ndio nini, au sivyo? Mbona unaenda kuuliza? Si wewe Mswahili? Unaenda kufuatilia nomino, kishazi, sijui kidude gani, vyote unavifuatilia uvijue tena kwa undani. Unahangaika, unaenda tuition kwenda kusoma kitabu ulichokuwa nacho ndani. Si una lugha ya Kiswahili wewe, si usome? Sasa kama kitabu cha Kiswahili cha Ngoso unaenda kukihangaikia, Qur'ani maneno ambayo Allah kateremsha kutoka juu, maneno yake matukufu ambayo Allah kayahifadhi, wewe unasoma kama kasuku wala huna habari. Kweli ni sawa? Tunaitendea haki Qur'ani? Tunaitendea haki Qur'ani? Hatuitendei haki. Tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayesoma tafsiri ya Qur'an kisha akazingatia, huyu anakuwa karibu na Mola wake, kwa sababu ana zile adhabu zilizotajwa katika Qur'an, neema zilizotajwa katika Qur'an. Wallahi ni mambo mazito sana. Mpaka Allah katika Qur'ani kwenye zile neema anaelezea kwamba jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia. Umeelewana? Yani haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu chochote katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana sijui uelezewe vipi. Ukifika huko utaona.